Mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana Hezron Kimari ukiwa Voi. Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tuangazie athari za mafuriko ambazo zinaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya sehemu humu nchini, ambapo huku masomo yakiingia wiki yake ya tatu kwa muhula wa pili kufuatia kuahirishwa kutokana na mvua kubwa kunyesha nchini, hali ya kawaida bado haijarejea katika shule moja katika eneo bunge la Ruiru. Na miundo msingi ambayo iliharibiwa na mafuriko katika shule ya Hephzibah Delight katika kijiji cha Mwanamukia Ruiru bado haijajengwa upya. Kwa sasa wanafunzi wa shule hiyo wamehifadhiwa katika kanisa lililoko karibu.
Tulikuwa tumesettle kidogo venye mafuriko ilikuwa imeishaisha, lakini saa hii juzi venye hii mvua ilinyesha hii wiki na last week, hii maji imetupata hapa, imeharibu classes zetu hapa.
Kwa nini hii shule tusirekebishe, watoto warudi kwa hii? Na hii iko na uwanja. Sasa pale hakuna uwanja, masaa ya break time wanakaa kwa kanisa ndani. Kwa hivyo hawezi washiriwa walale wachezee nje.
So the leaders out there, kindly help. I would appeal to you and I would challenge you, even if it's a private school, these kids also need a place to study.
So we had at least a considerable amount of population coming to school on Wednesday and Thursday, but then on Friday, again the rains came and our schools was again affected. The repairs we had done, it was not containable, so we had to actually seek a temporary hosting. And thankfully, we got a church neighboring called Healing Restoration Center through Reverend Marion. She was able to house us, and that's where we have been. Now this will be our second week being in the church.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi.